Tulikutana naye yani kule maeneo ya kule, ukiwa mwenyeji yani easy kujulikana, maana watu wa kule wote wana mshikamano, wanajuana wote. Kwa mimi nilipokuwa yani kila mtu yani hata yeye mwenyewe Mzimkali aliponiona tu akasema hivyo, wewe sio mwenyeji wa huku. Mimi nikamwambia ndio, mimi ni mkazi wa Morogoro, huko nimekuja tu kutafuta kazi. He was ready kunisaidia kupata kazi. Akaniambia tu mimi, sasa kama unatafuta kazi huku, sisi huku kazi zilizopo ni mashambani, kulima hivyo. Sasa hizo kazi utaziweza wakati unaonekana mtoto, wewe sio mtoto wa huku. Akaniambia ana dadake anakaa huko mjini Mbeya, ana duka, anatafuta mtu wa kukaa pale dukani. Kwa in case kama nitakuwa tayari kwenda, nimwambie, ataongea na dada yake huyo, then itakuwa hivyo, yani nitaenda. After some time mimi nikamwambia tu nipo tayari, akanichukua akawa amenipeleka, lakini kwenye kufika huku akawa ameniacha kwa dada, aliniacha kwa dada yake, lakini sio huyo mwenye duka. Akawa amefika pale, akawa kama kanidump pale, nikawa nimekaa nikiwa nasubiria marejesho, lakini hakuwahi kuwasiliana ni wala kuongea tena. Sijui sasa alipotelea wapi, ila ndo pale nikawa naishi kwa yule mdada ambaye mpaka polisi wakuja kunikutia pale.
Labda ilikuwa kuwaje siku wanakukuta pale
Walinikuta wapi pale?
hapa kwa huyo mdada? Kuna mtu aliwapa taarifa au ilikuwaje?
Mapolisi
Ilikuwa kuwaje mpaka wakafika hapo? Walikukuta katika hali gani?
wenyewe mapolisi wanavyodai walipewa, kuna mtu aliwataarifu, yani kuna mtu aliwasiliana na, maana si taarifa ilitoka kwa, kuna mtu aliwasiliana na wazazi kwamba binti yenu nimemwona sehemu fulani fulani, njoeni tukutane. Then wazazi wakawa wamewasiliana na polisi. Wamewasiliana na mapolisi, then siku hiyo mimi nilikuwa nimekaa tu ndani mule, nimekaa tu hivi ndani mule, nikashangaa tu watu wameingia, walikuwa wamevaa kiraia, sio kwamba unaweza ka notice kwamba wenyewe ni mapolisi, hapana. Walikuwa kiraia, wamefika pale tu wakawa wamenichukua na kunipeleka kwenye gari.
Kabla ya wajaja ulikuwa hujapata taarifa kuwa unatafutwa?
Siku hiyo asubuhi nilikuwa nimewasha redio, ndio nilikuwa nimesikia, ilikuwa ni Kiss FM, ndio alikuwa anatangaza kuhusu waziri mkuu alipotia neno kuhusiana na mimi. Ndio.
Hapo ndo ulipata taarifa. Okay. Labda baada ya hapo kukamatwa, kupelekwa kwenye kituo cha polisi, labda ilikuwa aje? Unaweza kutueleza kwa ufupi?
Pale amenichukua, wakamchukua na yule mdada ambaye tulikuwa naye pale.
Ongeza sauti kidogo.
Wamenichukua, wakanichukua na yule mdada pale, wakawa wametupeleka kituo cha Mbalizi pale kwa ajili ya mahojiano. Tumefika pale wakawa wamenihoji, nimejieleza, afu wenyewe ndio wakawa wanaandika maelezo ya leo. Nimejihoji, nimeeleza pale, wakawa wameandika maelezo, ingawa mimi yani sikuyasoma maelezo, wenyewe ndio wanaandika. Baada hapo tukawa tumeenda kwa mkuu wa mkoa, alikuwa anataka kuonana na mimi. Tumefika pale kwa mkuu wa mkoa, ndo pale waandishi wa habari wakawa wametuhoji hivyo. Na kipindi tunahojiwa, muda ule nataka kumuelezea Mwalimu Jimmy, walinikatiza wakawa wananipa maelezo ya kujielezea mwenyewe. Kwa mimi nikasikiliza tu, nikawa nimeeleza kama wenyewe wanavyotaka nieleze.
Hapo hapo rudia tena.
Kipindi wananihoji wale waandishi wa habari pale, wakati namuelezea Mwalimu Jimmy ile nasema naomba serikali nisaidie kumkamata Mwalimu Jimmy, walinikatisha. Wakawa kuna maelezo ambayo wenyewe wanataka ndo nielezee. Kwa mimi nikaeleza kama vile walivyokuwa wanataka wenyewe. Tumetoka pale kwa mkuu wa mkoa, tukapelekwa tena kituo chingine. Kituo chingine pale
Labda waliokuwa wanakwambia hivyo ni wakina nani? Maaskari, watu wa kawaida?
walikuwa ni maaskari wale waliokuwa pale. Baada hapo tumetoka pale nje pale pale eneo lile la mkuu wa mkoa, tulikuwa kwenye gari, akaja RPC. Akaja pale akaniuliza kwa nini ulisema Mwalimu Jimmy akamatwe, shida nini? Nikawa nimemuelezea vile kwamba alinibaka. Basi akawa tu ameondoka, hakuongea chochote. Baada hapo tukapelekwa kwenye kituo chingine cha polisi, wakaanza tena kuandika maelezo yale ya kwangu tena. Wameandika maelezo, akawa amekuja afande mmoja, amefika pale akawa amesoma yale maelezo, akasema mbona kuna maelezo mtoto alilalamika kuhusu Mwalimu Jimmy hamjaandika hapa. Akasema tunaenda kuyaandika. Kufika kule wakaanza kunilalamikia mbona hivyo, mbona kuna maelezo kutoa. Mimi nikasema mimi maelezo yote nimeyatoa, ila wenyewe hawajaandika. Nafika kule mapolisi wale wakawa wanalalamika, wewe utakuwa unamsingizia Mwalimu Jimmy, wewe unamsingizia sijui hivyo.
Mimi nikasema simsingizii, ila kama mnaona mnamsingizia ni sawa, lakini mimi sijamsingizia, mimi nasema ukweli ule kwa sababu nataka haki itendeke hivyo. Ndio baada hapo wakawa wameandika maelezo.
Tulipata taarifa kuwa ulipimwa ukakuta huna ujauzito au hujafanyiwa kitu chochote.
Ndio nilipima.
Vipimo, labda katika mazingira ya vipimo ulipimwa,
Ndio nilipima.
majibu yalitokaje au uliona mazingira yake? Au kama umeingiliwa kwa umebakwa au hawakupa taarifa hizo?
Vipimo tulivyopima tukiwa kwa mkuu wa mkoa ilikuwa kwa ajili ya mimba.
Mm.
Nilikuwa na negative, nilikuwa sina mimba.
Mm.
Bado pale polisi wenyewe kulikuwa kuna PF3, ilibidi twende hospitalini kupima kama nina mimba, kama nina ukimwi na ni kuingiliwa.
Mm.
Kwenye mimba kwa kuta negative, kwenye magonjwa yote ya zinaa, ukimwi yote yalikuta negative.
Mm.
Ila kwenye kuingiliwa ilikuwa ni sexual assault. Yaani kwamba kuingiliwa niliingiliwa na yani ni kama kubakwa.
Mm.
Ndio walichokuta.
Okay, kwenye kituo gani? Zahanati gani ambapo Meta.
Meta. Kaniambia.
Mm. Labda baada ya hapo ya taarifa hiyo kutoka, kuna taarifa wazazi wako ulikutana nao katika mazingira yao?
Wazazi walikuwa na mapolisi wenyewe. Yaani pale walikuja na mapolisi, kwa ndo nilipokutania nao.
Okay. Labda wewe kwa upande wako, ulipotoa hiyo taarifa na uliposikia taarifa imetoka kwa umma kwamba ulikuwa kwa muuza mkaa yuko hivi na hivi na hivi, labda wewe kwa upande wako umejisikia au uliipokea?
Tumerudia.
Inakuumiza?
Inaumiza ndio.
Kwa sasa hivi unaendelea na masomo?
Bado sijarudi kwenye masomo bado.
Yes. Labda ningetaka kufahamu ungetamani usaidiwe katika mazingira gani au ungetamani kuwaambia nini watu au serikali?
Kama ni msaada, nilikuwa naomba sana haki itendeke.
Mm.
Maana kama mimi nitapuuziwa inamaanisha wasichana wengine nao watateseka, hata wanafunzi wengine wataendelea kuteseka hivi hivi, kama yani watapitia shida ile ile. Yaani wasichana wengi watazidi kudhalilika, watazidi kuumizwa hivi hivi, wengine watapoteza masomo kama nilivyokuwa napoteza mimi.
Unatamani kurudi kwenye shule ile ile?
Hapana, shuleni pale siwezi kurudi.
Unatamani kumwambia nini Rais Samia kama mwanamke, rais mwanamke ambaye amekuwa akitetea haki za wanawake?
Kama rais ambaye huwa anatetea haki ya wanawake, atetee na hii haki. Maana hapa nitakuwa nimeokoa wanafunzi wengine wa pande hili, wanafunzi wengine, wasichana wengine wa shule nyingine. Kwa kama rais naomba aendelee kutetea haki na hata hili alisimamie.
Asante. Jambo gani lingine ambalo ungetamani kutuambia?
Jambo lingine nitakalosema ni kwamba mi kama kusoma nitarudi kusoma na nitasoma kwa bidii.
Labda kisaikolojia unajisikiaje, au wazazi wako baada ya kupata taarifa kuwa iko hivi na wao ulipowaeleza ilikuwa rahisi kukuamini?
Wazazi walikuwa mstari wa mbele kutaka kunisaidia. Yaani waliumizwa sawa, yaani sio kwamba hawakuniamini, waliniamini ni tofauti na nilivyofikiria mimi, ila ni waliniamini na ndio wapo mstari wa mbele kabisa kutaka haki yangu ipatikane.
Yes. Ili sijui kama lina ukweli, wale ambao wanasema kwamba kwa desturi ya nyuma tabia yako sio nzuri, mwenendo wako sio mzuri, hususan kwenye masuala kama hayo, labda unawaambia nini hao?
That's what, yani hiyo ni wenyewe wanavyosema hivyo, ila hawajaishi na mimi kunijua vizuri.
Mm.
Watu wangu wa karibu ni ndugu zangu. Kwa hiyo ingekuwa ni wenyewe wamesema, labda watu hapo ndo wangesema kwa sababu anaishi nao ndio, lakini wenyewe hawajaishi na mimi, kwa hiyo hawawezi wakawa wananijua kiundani kiasi hicho. Cause yani haina ukweli wowote.